Yes bwana mwana michezo, wacha nikupe taarifa kuhusiana na YACUBA Songne wa klabu ya soka ya YANGA Afrika. Je, YACUBA Songne ndo basi tena YANGA Afrika? Karibu sana popote pale ulipo. Wakati YANGA ikirejea kambini, mshambuliaji YACUBA Songne dili lake la kupewa mkataba mpya limeota mbawa rasmi kufuatia timu hiyo kukosa nafasi yake. YANGA ilikuwa inafikiria kumrudisha YACUBA Songne kikosini, hata hivyo hilo halitawezekana kutimia kutokana na nafasi finyu ya wachezaji wa kigeni walionayo YANGA Afrika, na hivyo watarudi tena mezani na mchezaji huyo. Hata hivyo, baada ya YACUBA Songne, msala mwingine upo kwa kiungo Gael Bigirimana kutoka nchini Burundi ambaye inaelezwa kuvunja mkataba wake ni gharama kubwa, au winga Tuisila Kisinda ambao mojawapo anaweza kupoteza nafasi yake kupisha usajili wa beki wakati mpya wa kigeni ambaye ataingia kabla usajili hujafungwa. Na unafahamu tarehe 15 ndipo ambapo usajili rasmi utafungwa, tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ipo hivyo. Heri ya siku ya mapinduzi mwana michezo popote pale ulipo. Januari ya 12 ya mwaka 2023, Zanzibar inatimiza miaka 59 tangu yafanyike mapinduzi ya Zanzibar yaliyoondoa madarakani utawala wa Sultan Jamshid bin Abdullahi uliokuwa midumu Zanzibar kwa karibu karne mbili. Lakini hadi leo nafasi ya John Okello aliyoaminika kuwa aliongoza mapinduzi hayo bado haijawekwa rasmi katika historia. Usiku wa Jumamosi ya kuamkia Januari ya 11 na 12 mwaka 1964 kulitokea mapinduzi yaliyoondoa madarakani utawala wa kisultani. Ndipo kiongozi wa ASP Abeid Aman Karume asiyekuwa na msimamo mkali akawa rais wa kwanza wa Zanzibar. Mapinduzi ya Zanzibar yalikomesha miaka 200 ya utawala wa Waarabu Zanzibar na yanaadhimishwa kila mwaka tarehe 12 ya Januari kama sikukuu ya taifa zima la Tanzania. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, hakikisha unaendelea kutufuatilia kwa kusubscribe hapo ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo. Yes, mimi naitwa Hosea. Till next time.